Vipi mwana Simba?
Safi.
Pole.
Asante.
Kinyonge sana.
Kinyonge, kocha katukera. Kocha katukera. Hii mara ya tatu hii. Kocha anacheza bila center striker. Sasa mipira ataipataje pale? Wale wote wanaocheza ni viungo washambuliaji. Viungo washambuliaji washazoea kusambaa. Yaani wao wanapenda kusambaa na mpira. Hakuna center striker. Sasa unapataje goli sasa?
Kwa hiyo pengine mfumo wa mwalimu umepelekea kupata matokeo haya.
Mfumo mbovu, mfumo wake anaochezesha mbovu. Mfumo gani anachezesha bila striker wewe? Mastriker unao watatu, wote unaweka nje. Unataka sasa nani acheze sasa? Wale viungo washambuliaji washazoea kusambaa sambaa, hawezi kukaa kati. Mpira unakuja kati hamna mtu. Unaona kama vile. Hii dharau, mimi si hatujazoea maisha ya kufungwa kwa Mkapa. Hata tuokote okote watu wawili watatu. Si hatujazoea maisha ya kufungwa kwa Mkapa. Kwa sababu ya upumbavu wa kocha leo hii anatufikisha hapa tulipo. Sisi maisha hatujazoea.
Mnaamini kwamba mnayo nafasi ya kupata alama nyingi zaidi?
Nafasi sisi tunayo na nguvu bado ipo na hatujapoteza concentration yetu. Nafasi ipo, ila kocha, viongozi lazima wamwambie kocha, huu mchezo kuchezesha timu bila center striker tutakuja kuwapiga mashoka. Kunakoendelea kukubasia hatuwezi kuvumilia. Hii mechi ya tatu hii nyumbani sisi hatupati ushindi. Sasa unafikiri hicho ni kitu kizuri?
Ukiachana na mfumo, pengine kuna namna ambapo kuna mchezaji mmoja mmoja ambaye amewagharimu pia.
Ni makosa ya kibinadamu yapo katika mpira, hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa sababu ile ni teamwork. Inapopoteza timu imepoteza timu nzima, hatuwezi kumuonyeshia kidole nani wala nani, lakini pia kocha aangalie substitution zake. Uwezo kanitolea Maurice Abraham, unaniachia Maema ndani. Yaani mtu ambaye alikuwa anasumbua kwenye engo kule unamtoa, unamuingiza mtu mwingine ambaye hajulikani. Chasambi mechi ngapi hajacheza pale? Mechi nyingi unakuja kumuingiza leo, matokeo yake akipata mpira anarudisha nyuma. Matokeo yake akipata mpira anarudisha nyuma. Sasa utafungaje bila kwenda mbele? Unachezaje mpira wa kizamani? Huo mpira wa kizamani baki pasi. Peleka mbele moto, moto ni mbele. Sisi tunataka magoli. Kocha anatuumiza bwana huyu, asipobadilisha mfumo wake atakuwa hapa, ataondoka hapa, atakuwa nani hapa.
Mliwasema sana wananchi mkisema kwamba wao na mchezo mbaya, hatimaye imekuja kuonekana kwenu, lakini jana mtani wenu ni kama amewatoa kimasomaso. Hiyo imekaaje kwenu?
Hakuna cha kututoa kimasomaso wala nini. Ile papatu papatu jana kwanza huko mbinguni tunapoenda huko, sasa zikatokea vurugu kuuliza mbinguni.
Wapi? Wapi huko?
Mbinguni kwa sababu we refa goli gani anakatalia Waarabu? Sasa unataka tufukue makaburi mamangu. Marefa wenyewe hapa Tanzania ndo wale wale. Wale nao ndo wale wale. Hakuna timu pale bwana.
Ngoja washangaze.
Hakuna kushangaza chochote, asiyefaa kafaa jana ndo mwisho imeisha.
Mnakwenda mchezo kucheza dhidi ya Mali mwingine. Mnatamani kocha aende kwa namna gani?
Tunataka center striker. Aanze na center striker. Na akiona kaenda kunachezesha mfumo wake huu bila center striker, abaki huko huko kwa shughuli, atakuja kuchezea mashoka.
Krismasi hayupo.
Hayupo, yani hafiki. Bila center striker hafiki. Hatuhitaji makocha wa design kama hii.
Nashukuru sana.
Asante sana.